إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupatia fursa kama hii siku ya Yaumul Jumaa kukumbushana mawili matatu biidhnillah azza wa jalla. Binadamu wako katika hali tofauti. Kuna wale ambao ni wazuri, kuna wale ambao ni wabaya, kuna wale ambao ni wapole na kuna wale ambao sio wapole. Sote tunaishi katika hii dunia na tumeona vile watu wako. Tayib, kivipi tutaweza kuamiliana na watu ambao wako sampuli tofauti tofauti? Hiyo ndo khutba yetu ya leo biidhnillah azza wa jalla. Ya ibadallah, Uislamu hakuna kitu imewacha. Allah anatuambia al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekamilisha dini yenu ambayo ni Uislamu. Kila kitu Muislamu anahitaji ataipata katika Uislamu. Na Mtume alayhi salatu wassalam anasema innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq. Anasema mimi nimetumwa ili niweze kutimiza akhlaq ya hali ya juu, ili watu waweze kujua akhlaq vile utaishi katika dunia. Tayeb, mawdu khutbatina al-yawm at-ta'amul ma'a an-nas, kivipi utaamiliana na watu. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala an-nasu ma'adin kama adinu fiddatin wa dhahab khiyaruhum fil jahiliyya khiyaruhum fil islam idha faquhu. Abi Hurairah radhiyallahu anhu anatuambia Mtume alayhi salatu wasallam anasema annasu maadin, watu wako sampuli tofauti tofauti. Kuna watu wazuri, kuna watu wabaya, kuna watu akhlaq yao ni hali ya juu, kuna watu akhlaq yao ni hali ya chini. Maadin, watu hali tofauti tofauti, kama vile dhahabu na silver pia ni tofauti. Alafu akasema alayhi salatu wasalam khiyaruhum fil jahiliya khiyaruhum fil islam idha faquhu, wale ambao walikuwa wanafanya wema katika zama za jahiliya, walikuwa wanaamrisha wema, ni watu wakarimu, ni watu ambao wanakaribisha wageni. Watu kama hao ndio watu bora katika Uislamu wakipata ufahamu ya dini.
Hii hadithi inatuonyesha kuwa watu wako katika hali tofauti tofauti. Na pia ya ibadallah, an Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna Allah ta'ala khalaqa Adam min qabdatin qabadaha min jami' al-ard fajaa banu Adam ala qadri al-ard jaa minhum al-abyad wal-aswad wal-ahmar wa baina dhalik was-sahlu wal-hazn wal-khabith wat-tayyib wa baina dhalik. Katika hii hadith tunaambiwa Allah azza wa jalla wakati aliumba Adam alayhi salam alichukua udongo ama clay min jamii al-ard, katika ardhi yote ndo Adam alayhi salam ameumbwa na hii udongo ambaye imechukuliwa katika ardhi tofauti tofauti. Fajaa minhum al-abyad wal-aswad wal-ahmar. Kupitia hapo ndo unapata Banu Adam kuna wale ambao ni weupe al-abyad, kuna wale ambao ni weusi al-aswad, kuna wale ambao al-ahmar wekundu. Hii ni vile tofauti kala zao ziko, kadhalika pia tabia zao ni tofauti. Fajaa minhum al-sahlu wal-hazan, kuna wale ambao tabia yao ni uzuri wapole, na kuna wale ambao al-hazn, watu tofauti, watu ambao sio wapole, watu wagumu wagumu. Wa baina dhalik, hivyo ndo watu wako. Tayib, tukijua hivyo, kivipi tutaweza kuamiliana na hawa watu wote ambao tunaishi nao katika dunia moja? Tutaangalia biidhnillah qawaid mbili tatu ili tuweze kufaidika kivipi tutaamiliana na watu tofauti tofauti. Kwanza yafaa tujue annana nataamalu ma'a unasin mithlina laysu bima'sumin yusibun wa yukhti'un wa yahsulu minhum min an-nisyan wad-da'f ma la yanfaqu minhu al-bashar. Tunafai kujua tunaamiliana na watu kama sisi. Kadhalika wewe pia saa zingine unapata, saa zingine unakosa. Kadhalika wewe pia saa zingine uko na dhaifu. Kadhalika watu wako kama wewe. Si ati unaamiliana na watu ambao ni malaika, la, ni watu ambao kama wewe unaamiliana na wao. Kaida ya kwanza tunapata kupitia qauluhu ta'ala, khudhil afwa wa amur bil urf wa a'rid 'anil jahilin. Allah anatuambia mtu akikosea heshima ama akikosea vyovyote vile, khudhil afwa, usirudishe ile kitu ambaye anafanya, pia wewe urudishe. Unafaa kuwa kama wazungu wanasema the better person, wachana naye, usirudishe ile mabaya na mabaya. Waamur bil urf, na pia amrisha wema, amrishana wema katika familia yako, katika kazini, mali ambao yoyote huko, amrishana mema. Alafu Allah anatuambia wa a'rid anil jahilin. Jahil ni mtu mwenye akhlaq yake si mzuri, nasallallahu salama wa afia, anakukosea heshima yako. Mtu kama utafanya nini? Tunapata dawa yake katika Qur'an. Allah anatuambia wa a'rid anil jahilin. Mtu jahil unafai kuachana naye, yani unafai kumlenga, ufai hata ile kitu ambaye anakuambia usitilie maanani, kwa sababu yeye mwenyewe hajui nini anasema. Mufassirin katika hii aya kuna kisa ambayo ilitokea Umar bin Khattab radhiyallahu anhu.
Umar bin Khattab, khalifa wa pili baada ya Abubakar radhiallahu anhu, ilikuwa yeye julasa, wale ambao wanakaa karibu na yeye Umar khalifa, ilikuwa ni al-qurra, wale ambao wanajua Quran kupita, kupita mpaka. Al-qurra hao ndio walikuwa Umar anawashauri katika mambo za umma. Al-Khalifa. Kukaingia mtu mmoja alikuwa anataka kuongea na Umar, na kando yake masahaba ambaye ni maqurra, watu wa heshima wanakaa naye. Umar, huyu jamaa akakuja kwa Umar akamwambia, wewe hujafanya uadilifu. Anaambia Umar ibn Khattab, wewe hujafanya uadilifu. Umar si mtu hivi hivi, karibu hamshike ujamaa, karibu ashike ujamaa. Masahaba wale ambao walikuwa na yeye maqurra, watu wa akili, watu wa hikma, akamwambia Umar, Allah anasema khudhil afwa wa amur bil urf wa a'rid anil jahilin, yani mtu akikufanyia ubaya usirudishe ubaya, na jahil akikosea wewe isikubabaishe. Umar radhiallahu anhu kusikia hivyo akanyamaza saa hiyo hiyo. Kana waqafan fi kitabillah, ilikuwa akisikia aya anaifanyia kazi. Huu ni Umar ambaye anatuonyesha sisi vile ya kudili na watu tofauti tofauti. Tayib, ya ibadallah, pia hufai kujiona wewe ni bora kuliko mtu yote. Hufai kujiona wewe ni bora kuliko mtu yote. Hii ni kazi ya Allah. Hufai kuingilia kazi ya Allah. Wala yatakabbaru ala saghir lisigharihi wala naqis alaql liaqlihi wala alfaqir lifaqrihi bal yu'amilu aljami' billutf. Hufai kujiona wewe ni bora just because wewe ni mkubwa, huyu mtoto ni mdogo, unamdharau mtoto. Au mtu ana mali, unajiona wewe Allah amekupatia mali, unajiona wewe ndio bora. Au mtu unapitana na mtu mwendawazimu, unajiona wewe ndio bora kuliko mwendawazimu. Hii yote ni Allah ndiye anajua. Attaqwa hahuna. Kuna kitu iko baina ya huyu mtu na Allah, wewe hujui. Wewe hujui. Kwa hivyo bal yuamil aljamii billutf, unafaa kuamiliana na kila mtu kwa upole na uzuri na kufuata vile Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anaamiliana na watu. Ya ibadallah, kaida ya pili kuonyesha vile tutaamiliana na watu tofauti tofauti ni qauluhu ta'ala, wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum inna ash-shaytana kana lil insani aduwan mubina. Allah anatuambia tuseme maneno mazuri. Tusipofanya hivyo nitafanyika inna ash-shaytana yanzaghu bainahum. Shaitani ni adui mkubwa, hakuna adui kama yeye, na yeye fursa yote anachukua. Lakini Allah anatuambia tunafaa kusema maneno mazuri. Tusipofanya hivyo, shaitani atachukua fursa aweke uadui na adawa baina ya sisi na familia yetu, baina bwana na bibi, baina mtoto na wazazi, au baina hata mandugu. Kwa hivyo tunafaa kusema maneno mazuri ili shaitani asiweze kupata fursa. Na example ni mingi sana. Ya kwanza, umepigia mtu simu hajashika simu yako, au Unatembea katika barabara, umesalia mwenzako hajakujibu, au wewe ni mgonjwa, mtu hajakujulia hali yako, au hujalikwa walima fulani au harusi fulani. Hizi zote ni vitu ambazo tunaona. Kama mtu hajakupigia, kama umpigia mtu simu na hajashika, la Allah, la Allah, labda ako na udhur, labda ako busy, mimi sijui. Kama mtu ni mgonjwa, kama hujamtembelea, labda ako busy, mimi sijui. Hizi zote tusipofanya, shetani anachukua fursa na analeta uadui baina sisi, analeta uadui baina sisi. Ukiona kitu kama hiyo, usikuwe wepesi kwa kutoa hukumu. Fulani fulani nimempigia simu, kuja amenilenga, kutoka leo simuongeleshi. Fulani hajanialika harusi, huyu kutoka leo mimi naye tuongeleshane. Hizi ni dhanna ambazo tunaambua tukae mbali nazo. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathira minadh-dhann inna ba'da adh-dhanni ithm. Tunafaa kukaa mbali na dhanna ambaye baadhi zake ni napata dhambi. Kwa hivyo tusiwache sheitani aweze kuchukua fursa alete baina adawa kati yetu. Tunafai akhlaq yetu, tunafata Qur'an na Sunna ili tuweze kufaidika katika fi dunya wal akhirah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ya ibadallah. Ndo pale mshairi akasema ta'anna wala ta'jal bilawmika sahiba la'alla lahu udhra wa anta talum. Ndo maana mshairi pale akasema usikuwe wepesi kwa kutoa hukumu kwa mwenzako. Inaweza kuwa yeye ako na udhur, ako na excuse ambao wewe haujui. Tukichukua kaida nyingine vile itaweza kutusaidia kutaamiliana na watu ni aya ya Allah azza wa jalla, idfa billati hi ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyun hamim. Allah anatuambia idfa billati hi ahsan, mtu akikufanyia mambo ambayo si mzuri, amekukosea heshima, amekutukana, amekukosea vyovyote vile, idfa billati hi ahsan, wewe uko na tabia yako, hufai kufuata tabia ya ule mtu mwenye anakutusi. Idfa billati hi ahsan, rudisha wema, usirudishe uovu na uovu, rudisha wema kwa uovu. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa, ukifanya hivi nini itafanyika? Yule mwenye uko na adui baina wewe na yeye, kaannahu waliyun hamim, atakuwa rafiki yako, atakuwa rafiki yako. Na pia ataweza kujifundisha fadla sabr kutoka wewe, bali akhlaq yako ifai kubadilika kwa ajili ya akhlaq ya watu wengine. Na hii pia kuna kaida chini ya hii aya, Maulama anatuambia kivipi utaamiliana na mtu mwenye hasira yake imevuka mpaka, mtu mwenye amekasirika kabisa, vipi utaamiliana naye? Na tunaambiwa hii pia ni mzuri mtoto aweze kujua ili aweze kutaamiliana na wazazi wake, ama bwana aweze kujua ili aweze kutaamiliana na bibi yake, au bibi aweze kutaamiliana na bwanake. Maulama wanasema Mtu kama huyu haluhu kahali sukran, mtu kama huyu hali yake ni kama hali ya mtu mwenye amelewa, mwenye amekasirika kabisa. Ghalabahu shaitan, shaitan amemuingiza box, shaitan amemlemea. Sasa wewe hufai kusaidia shaitan kwa mwenzako. Akifanya hivi, wacha aendelee, wacha aendelee mpaka aongee kenye anataka. Ni kama vile wewe unapitana na mwendo wazimu, akramakumullah, anakutupia maneno. Je, wewe utatupa maneno? Wewe kuna akili, yeye ana akili, unafai kumwonea huruma yeye. Sasa ukianza kutupa maneno haifai, bali unafai kumwonea huruma ili yeye mwenyewe akiongea ongea ongee, baadaye atakuja ajute. Kama ni mzazi ama mtoto ama bwana ama bibi, baadaye atakuja atajuta. Yeye mwenyewe ndo atakuja kuombe msamaha, yeye mwenyewe ndo atakuja kuombe msamaha, kwa sababu katika ile hali alikuwa hajijui, ni kama mtu mwenye amelewa. Kwa hivyo sensi zake zikikuja, atakuja atajiona yenyewe, hii kitu nilifanya haikuwa mzuri, atakuja akuombe msamaha. Tukimalizia khutba, kaida nyingine ambayo itaweza kutusaidia tuweze kuishi na watu tofauti tofauti katika hii dunia ni aya Allah azza wa jal, wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Hii ni kisa ambayo ilitokea na Abu Bakar radhiallahu anhu, lakini khulasa ya hii kisa ni Abu Bakar radhiallahu anhu alikuwa anatoa sadaka kwa karaba yake, alafu baadaye huu mwenye unamsaidia akaanza kutoa maneno hapa na pale, ameingilia irdhi ya Abu Bakar radhiallahu anhu. Abu Bakar radhiallahu anhu kufikia na hii maneno akasema, wallahi kutoka leo sitatoa mali kwa huyu jamaa yangu mwenye alikuwa ananifanyia, mwenye alikuwa anamtolea, kutoka leo sitaki kumpatia sadaka. Hii aya ikateremka hapo hapo. Allah anasema walyafu walyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, msamehe mwenye amekosea, walyasfahu, na usahau kabisa. Kwa nini? Ala tuhibbuna yaghfira Allahu lakum, haupendi Allah aweze kukusamea wewe madhambi zako? Haufanyi hii kwa ajili ya huyo mtu, unafanya kwa ajili ya Allah. Ndio Allah azza wa jalla aweze kukusamea madhambi zako. Abu Bakar radhiallahu anhu alisema bala, bali nataka Allah azza wa jalla anisamee madhambi zangu. Akawa anaendelea kumpatia sadaka yule karaba yake mwenye alikuwa amekata kumpatia sadaka. Hivi ndo masahaba radhiallahu anhu walikuwa na akhlaq njema, wanatufundisha sisi vile ya kutaamiliana na watu katika dunia. Na hizi ni thawabu ambazo unapata, usifikiri zinaenda hivi hivi, ni thawabu utapata fi dunya wal akhirah. Ala sallu wa sallimu ala man umirtum bi salatihi inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Warda Allahumma li arba'ati khulafa Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa anna ma'ahum bimannika wa karamika akramal akramin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin.
Allahumma aizz al-islam wal muslimin wa dammir a'daka a'da ad-din birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurukum washkuru ala ni'ma yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Qumu ila salah.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة.